Hello, habari, karibu Leo Tech TV. Leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuedit picha kwa kubadilisha background, yani muonekano wa nyuma kwa kutumia simu yako ya mkononi, smartphone. Kitu ambacho unatakiwa kuwa nacho ni programu ambayo inaitwa 3D Movie Effect. Hii ni programu ambayo unaipata Play Store, kama huna nenda kaidownload, inaitwa 3D Movie Effect. Mimi ninayo, nilishakwisha kuidownload na kuja kufungua programu yangu kwenye simu yangu. Hii ni simu ila mimi nimeimodify, nitakufundisha namna ya kuweza kumodify simu na kuonekana kama hivi. Fungua programu yako ya 3D Movie Effect, kisha utaingoja mpaka ifunguke. Hapo kuna option tatu, kuna start, photo t-shirt, man, phone. Sasa wewe utaingia hapa kwenye start. Kuna option mbili pia, kuna kamera pamoja na gallery, ila wewe utaingia kwenye gallery kwa sababu kamera itabidi upige picha, ila wewe ingia kwenye gallery. Inamaanisha unaenda kuitafuta picha ambayo unataka kwenda kuedit kwenye mafaili yako. Mimi yangu niliweka kwenye faili hili hapa, kisha naichukua picha yangu na kwenda kuanza kuifanyia editing. Picha yangu ni hii kama ulivyokwisha kuona, ndugu mtazamaji. Hapa pia kwenye huu uwanja kuna option nne. Kuna ya kwanza una icrop kwa kutumia free size, una icrop kwa kutumia square, una icrop kwa rotate. Ila kwa free size hii inakupa uwezo wa kuweza kuichonga picha yako vile ambavyo unataka. Square hii sio nzuri kwa kutumia kwa sababu ina limitation, huwezi ukazidi kuitumia. Njoo hapo kwenye free size, chonga picha yako kadri mwenyewe utakavyokuwa unahitaji kwenda kuiedit. Kisha kuna rotate. Rotate inamaanisha picha yako una uwezo kuigeuza, ila mimi nimeshakwisha kumaliza, ninaweka done na save. Hapo itakuleta katika uwanja wa kuweza kuichonga picha yako ili uweze kwenda kuibadilishia background. Hapa nakuomba uwe mwangalifu kwa sababu ukikosea picha yako itakuwa haionekani vizuri. Unaanza kumchonga mtu huyo, hakikisha unakuwa makini, chonga vizuri. Mimi nimeshamaliza kuchonga picha yangu. Hapo kuna reset. Reset kama umekosea unakuja kufuta hapa, ila mimi nakuja kubonyeza done. Maana picha yangu nimeshaichonga, nasubiri inipeleke kwenye uwanja wa kuedit. Huu ni uwanja wa kuweza kuedit picha zako. Kuna background nyingi nyingi hapa kama unavyoona, kuna background hii hapa, background hii hapa kama unavyoona hapa, kuna background hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii hapa, kuna hii. Hizo zote ni background. Kuna hii hapa, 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 kuna hii hapa. Hizo zote ni background. Lakini pia unaweza ukairekebisha picha yako kwa kuweza kutumia hii erase. Hii hapa erase, yaani kama unafuta pale ambapo umekosea, kisha itakuleta kwenye huo uwanja.
ili uweze kufanya marekebisho ya hiyo picha yako. Hapa kuna hii erase na hii repair. Labda uchukue hii erase ili uweze kufuta sehemu ambazo uliona ulikosea. Taratibu utafuta hizo sehemu. Tayari nakuja kufanya repair. Hapa narekebisha picha yangu iweze kuonekana vizuri. Narekebisha hii picha yangu ionekane nzuri, ina mvuto kwa mtazamaji. Kama unavyoona hapa, inakuwa safi kabisa. Mpaka hapa nimeshakwisha kumaliza. Lakini pia kuna hii background ambayo unaweza kuitumia ili kuweza kufanya ufanisi wa kuweza kufuta. Ni nzuri kwa sababu inakuonyesha ni wapi umekosea. Mpaka hapo picha yangu tayari, nabonyeza done, imesharekebisha. Kisha nachagua niiweke wapi. Lakini pia 3D movie effect inakupa uwezo wa kuweza kuchagua background ya wewe ambayo unaitaka. Ndio bonyeza hapa, kisha itakupeleka sehemu kwenda kuchagua picha ambayo wewe unataka uiwekee nyuma. Mimi nakuja kuchagua picha hii hapa kwenye faili hili hapa, nachagua background hii hapa. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hii background, kisha nimeweka hapa. Naona picha yetu inapendeza kabisa kama unavyoona. Kisha nakuja kubonyeza save. Mpaka hapa tumeshakwisha kuweza kumaliza kubadilisha background kwenye picha yetu. Asante kuweza kuwa nami. Karibu Leo Tech TV uweze kujipatia update za teknolojia ya simu na mambo mengine. Asante.